Mkuu wa huduma ya kitaifa ya polisi nchini Kenya, Inspekta Jenerali Hilary Mutyambai amesema takriban maafisa 2000 wa polisi wa Kenya wana matatizo ya afya ya akili na kwamba hawana uwezo wa kiakili wa kufanya kazi yao. Amesema wamebaini jambo hilo la kushangaza baada ya kuwafanyia uchunguzi wa maafisa wote wa polisi Kenya. Kenya ina maafisa 100,000 wa polisi wanaofanya kazi chini ya huduma ya kitaifa ya polisi, ambapo ripoti hii inakuja huku kukiwa na ongezeko la idadi ya matukio ya polisi kujiua kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo msongo wa mawazo. Mutyambai amesema shughuli ya kuondoa kazini baadhi ya polisi hao wenye matatizo ya afya ya akili imeanza kwa kuzingatia umuhimu wa kuwa na polisi walio sawa kiakili. Zana yetu ya kazi ni bunduki na risasi. Moja inapopingwa madhara yake ni makubwa. Siku za hivi karibuni kumekuwa na wasiwasi unaoongezeka juu ya afya ya akili ya polisi, ambapo serikali ya Kenya imeanza kushughulikia hilo kwa kuanzisha bodi ya kitaalamu ya afya inayojumuisha washauri na madaktari wa akili walioidhinishwa na Wizara ya Afya kutoa huduma za afya ya kiakili. Ni maaskari hao wa Kenya takriban 2000 ambao wana matatizo ya akili, lakini hii imekuwa sio Kenya tu, lakini hata hapa Tanzania tumeweza kushuhudia matukio mbalimbali yanayofanywa na jeshi la polisi, huku watu wakiendelea kubaki mdomo wazi na kutojua ni nini kinaendelea kwa polisi. Hapa napitia baadhi ya komenti za wadau wa Instagram. Huyu hapa anaitwa Vumbi la Kongo Mbeya anasema polisi wetu wanahitaji kufanyiwa huo uchunguzi. Huyu hapa anaitwa Levo anasema tiba yao ni kuwapa pesa ndefu tu. Huyu hapa anaitwa Angel anasema wauawe bwana inspector. Huyu anaitwa Mrs. Hans anasema sasa Tanzania ndio zaidi ya yote. Huyu anaitwa Kabwela anasema ukishafanya kazi kunyanyasa watu hauwezi kuwa salama. Huyu anaitwa The Don anasema bora wao kuliko hawa wetu wa TZ, ndo hakuna kitu kabisa. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram kuhusiana na tukio hili la askari 2000 kuwa na matatizo ya akili pale nchini Kenya. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata updates zetu mbalimbali.